Keti hapa.
Unaweza keti. Ebu.
Suitane.
Tamara?
Nacheka huku. Sikia mtu. Acha tu. Kai. Hello guys, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu, mimi nawaambia mkuje hapa kwa wingi sana manzi. Tuone kama tutaingia 100K. Jukumu letu na bidii yetu manzi ni support tu na kusubscribe. Na ukifanya hivyo mimi nitasema Mungu akubariki na pia nitashukuru Mungu sana aendelee kukujalia hali, si ndio? Na hope mko uzima wa milele kama mimi niko sawa. Tumshukuru Mungu. Na kama kawaida guys, mnakumbuka kikao tuliyokuwa nayo hapo nyumae, na kama hujaweza kuifuatilia hii story bwana, enda uanze part 1, ukuje sasa I think tuko kitu part 7, kuja utufikie bwana, tujaribu kutafuta venye tutafanya. Na kama kawaida unakumbuka tulikuwa kikao na madam fulani, naona hapa ametulia. Ni aje Tamara?
Niko poa.
Uko fine kabisa. Okay, Tamara aliweza kunipea kibarua na kama kawaida mimi niliwaambia silali. Kazi inakuwa ni kuchapa kazi mpaka jioni, mpaka usiku giza inaingia, tuna ndio inafika ni asubuhi tunaendelea na kazi. Ama vipi? So Tamara, mimi kibarua uliweza kunipea, ukaniambia nikutafutie ya, na ukiangalia tuko wawili hapa. Madam, habari yako?
Nzuri.
Yes. Ningetaka utukumbushe jina yako tena.
Naitwa Jackie.
Jackie, si ndio? Tamara, uliniambia nikutafutie Jacqueline. Sijui kama unakumbuka kama nimekuweka.
Ah, mi nakumbuka ndio at least to clear hizo doubts, samahani, to clear hizo doubts zenye kidogo hapa na pale zilikuwa zimepanda.
Kweli.
Yeah. So I'm glad ako hapa.
Yeah.
Tuelewane at least jina yangu iweze kuwa safi juu tayari ishakuwa kwenye matope wajua.
Okay. Jacqueline, I think pia wewe ulinipea kibarua.
Yes.
Na mimi nakuanga mimi nikipewa kibarua lazima nifanye.
Naona wewe ni hard working.
Umeona hivyo? Si nilikupromise? Nikakwambia ila leo ama kesho.
Ah.
Sasa nimejaribu imekuwa ni leo.
Ah, umefanya vizuri by the way.
Mimi ni nani?
Ah, wewe ni ule msee.
Sasa ukiangalia huyu madamu ni mwenye uliitisha kwa fujo na sijui na fujo na furaha ama ni fujo na nini.
Hey.
Ni huyu sasa anaitwa Tamara. Na yeye pia aliweza kukuitisha na fujo hapa.
Ah, ndo Tamara eh? Oh, aha.
Sema anataka kuona. Tamara, kaa hivi.
Mwambie niko hapa, niko hapa.
Songa hivi, acha kuboeka sana. Yeah. Let us.
Yeah, ndo mimi huyu.
Okay, Tamara. Ndiye huyu. Juu hadi niwe nakumbuka vizuri ulichukua namba yake ukasema acha tumpigie.
Amenisumbua by the way. Eh, kumbe ni yeye huyu. Okay.
Amekusumbua sana.
Sana masimu ananipigia hata sijui alitoa wapi namba yangu ama ni ulimpatia. Namba yangu sijui alitoa wapi kila wakati ajui watu wako busy na kazi zao.
Labda atuambie.
Kila wakati simu inalia, simu inalia. Ehe, niko hapa. Nieleze.
Pia mimi niko hapa. Nieleze.
Ya, tueleze.
Tuko hapa. Yes. Ndo sisi hao sasa.
Alikuwa anapiga simu akikwambiaje kwani?
Sijui, hakuna simu ambayo ningechukua. I don't take simu zenye sijui ni za kina nani. Basi sasa venye ulinieleza nikajua ndo huyu sasa basi amekuwa akinitafuta. Sijui ananitafutia nini?
Wewe ulivyoambia Deva nitafute, ulikuwa unanitafutia nini?
Unieleze kwa nini umekuwa ukinipigia masimu. That's it.
Haya basi, nadhani maelezo yako utapata shwari kabisa. Wakumbuka ile wakati yenye ulikuja kwangu, si kwangu, samahani, kwa yoitwaje John. Haya, hapo ndipo maelezo yaanza.
Okay, nauliza aje? Saa huyu ndiye ulikuwa unaniambia ulimpata kwa nyumba ama ilikuwaje? Ama alikupata? Sielewi.
Alinikuta.
Ah ah. Kwa nyumba gani? Nani alikuta mwingine? Ati ni umemweleza kwamba nyumba yenyewe ni yangu. Ama alikuwa anaenda kwa nani?
Nyumba yako gani? Nyumba yako gani?
Ulikuwa unaenda kwa nani?
Nilikuwa naenda kwa mpenzi wangu.
Ulipotoka oh!
Nilikuwa naenda kwa mpenzi wangu John.
Mpenzi wako John amerent nyumba, ameifurnish kila kitu iko. Sasa wewe uenda kutembea kwa John.
Si ni mpenzi wangu? Ye mwenyewe hakukwambia kwamba ana mpenzi.
Wacha nikwambie, John hanielezi kitu chochote, mimi ndo namueleza.
Hakukwambia. Hakuelezi.
Sawa sawa.
That means wewe usipomsikiza atakuelezaje alikuwa na mpenzi?
Reason ni mimi ndo namwambia, sio yeye ananiambia, kwa sababu yes, mimi ndo nimemweka, si kila.
Oh, juu wewe wampa pesa, wamlipia nyumba, kila kitu eh? Umemweka, lakini alikuwa hawewe huko mtamu, mimi nilikuwa mpenzi wake.
Sasa ukileta issue za utamu hapa, by the way, itakuwa noma, manake wewe hata vile nakuona hata hujajua kuoga. Wacha nikuambie my friend. Sikiza hapa, John mwenyewe huko ni kwangu na nilikueleza.
Haya basi kachukue nyumba zako kila kitu.
Si nyumba tu, nachukua everything na kuachia kama nakuachia.
Kachukue. Nini? Tuende. Nani kakukatiza? Hata huyo John mwenyewe nimekuachia. Nenda kamkule.
Of course nimekuwa na yeye all through, niachi.
Simtaki tena. Nadi mimi nimekuwa na yeye.
Mimi labda ni mimi naweza kuachia John. Sawa sawa.
Nadi mimi nimekuwa na yeye.
Ah.
Simtaki huyo, nishakuachia takataka.
Umekuwa na yeye na uliintroduciwa kama house girl.
Wewe wakula mabaki, wewe wakula mabaki.
Kwa nini alikuintroduce kama house girl kama umekuwa na yeye all that time?
Samahani, mbona uonge uongo tena? Aliniintroduce kama normal friend. Da da da.
Kwa nini? Kwa nini normal friend?
Mimi nilikuwa house girl.
Na wewe ni girlfriend yake. Si angesema tu ama
Sasa hayo mengine sijui.
Okay,
umeniogopa?
Sijui.
so tuseme huu ndiye ulipata kwa hiyo nyumba ama venye tu ilikuwa.
Hey.
Huu ndiye mwanamke mwenye ulikuwa unatafuta.
Ye mwenyewe hataki kusikia. Anajiona tu boss lady, ana pesa hivi bashasha, anatunza mtoto watu huko, ameshamrentia nyumba. Basi kamuendee huyo.
Maisha ni pesa, maisha ni pesa dada. Tafuta pesa alafu tafuta wanaume. Wasikia? Job comes before romance. Cha kujifanya hata kwa Biblia yenyewe.
True.
Unataka kutuambia hapa oh, hey.
Na huyo John kampendea nini?
Ah, kampendea nini kwa nini? Mi mwenyewe siri zangu hizo nazielewa. Sawa sawa.
Na vile mimi nafahamu siri zangu za kumpenda.
Na mimi nilitafuta pesa kwanza kabla ya kutafuta John, eh?
Vile mimi nafahamu. Nani kakwambia mimi sina pesa?
Uko nazo?
Tayari nishapata kazi, nisha settle. Huyo John wako kamuendee huko. Nenda kampeleke hizo pesa zako.
Sikiza madam.
Yaani wewe mwanamke mzee wakimbizana na mtoto wa miaka 23.
Sikiza madam. Yes.
Mwanamke wa miaka 40.
Manake reason ninamuweza. Sawa sawa. Mimi namuweka vizuri, yokula vinono.
Na yeye alikuwa yuanitunza na pesa zako.
Naelewa na hapo hata sina issue na hiyo yote.
Nimezikula.
Issue yenye iko hapa for now ni kuwa John mimi ndo nilikuwa nimemuweka. Kwa hivyo hata kama ulikula pesa, hata jinsi umevaa, mimi ndo nimekufanya uvae hivyo.
Aya, kaendelea kumweka. Kaendelea kumweka.
Sawa sawa.
Samahani, hizi nguo nimenunua upya na kazi yangu mpya.
Kazi yako mpya.
Nguo zote nilizokuwa navaa nikiwa kwa John na kwa bosi wangu niliwaachia.
Na kazi ilikuwa tu kukaa kwa nyumba, mnalala kwa nyumba mkicheka whole day, nikiwa kwa businesses zangu. John mwenyewe hakukueleza? Jamani, kwani hakupendi? Mwambie akueleze from A to Z.
Nani huyu?
John hana hata nguo za kuvaa, akuwe ati ataweza kukuvalisha.
Hiyo ni shauri yake, hiyo ni shauri yenyu. Si ni wewe ulimtunza? Basi naendelea kumtunza, mbaie hizo nguo. Mimi nishaachana yeye, simtaki kabisa.
Ninambaia tena sana.
Haya, muendelee.
Nampeleka boutique yonunua nguo mpya mpya.
Yaani hivi wewe ni mwanamke, ngoja.
Manake wewe huwezi anything. Sawa sawa. Ndo maana alienda kaangalia hivyo kaona age is just a number. Akakuacha wewe msichana mdogo akuja kutumie kisha anakurusha nje. Muite hapa saa hii tuone atachagua nani.
Nauliza aje by the
Haniachi nje, nilikuwa naye hapa tukiwa na Dave akisema ananipenda. Muone huyu.
Alikudanganya house girl.
mimi
Yaani hivi wewe ni mwanamke, una mume?
Kwa nini is that your concern?
Una mume?
Kwa nini we ni nani? Who are you asking those questions? We ni nani? Unataka kuiba mume wangu ama nini tena?
Hiyo ni matatizo haya, mimi nataka kwenda nyumbani.
naomba tu tafadhali Tamara usiende nyumbani.
Akitaka kuenda hata aende.
Kuna maswali chache nataka nikuulize wewe mwanadada wewe.
Nini hii?
Kuna hii swali nataka nikuulize. Nimesikia ukisema vizuri sana. Wewe John ni wako.
Yes.
Ni wako aje na alienda akapatana na huyo aje? Tueleze.
Mimi mambo ya kupatana sijui walipatanaje. The only question naweza answer, the only questions naweza answer kwa sasa ni kusema ya kwamba John mwenyewe hata mahali yupo anajua ya kwamba ni wangu.
Kama vile sijui mlivyopatana hata mimi.
Mimi nimemweka yule jamaa. Hakuna kitu ambayo John anafanya, wasikia? Na ndio maana nimekueleza hata kuvaa, simu, chakula, sisi ndio tumekuwa tukilisha huyu msichana. Ona hapa akipiga piga domo. Sawa sawa.
Okay.
Point of correction, nilikuwa nafanya kazi kule kwa bosi wangu.
Hey.
Pia mimi huyo John unayesema sijui nini amekuwa akiniambia nimtumie pesa hapa na pale. Kwa hivyo kuna pesa zingine zangu nilizokuwa nazifanyia kazi kule kwa bosi wangu nilikuwa namwekea. So si wewe peke yako.
Ukabaki na nini jamani? Ulibaki na nini? Kwani mshahara wako wa pesa ngapi msichana?
Nilitoka kazi nikaenda kwa anti yangu akanipatia kazi ingine. So mi sina issue sahi.
Hiyo ni nani issue yetu? Tunaongelea kuhusu macoins hapa. Na hiyo si issue kwangu. Mimi siongei kuhusu coins, eh.
Pesa itakuwa mwanadada.
Naongea kuhusu kununua nyumba, kuweka vitu, kufurnish kila kitu na kulisha huyu msichana ambaye anapiga piga domo hapa.
Sasa wewe walisha mwanaume anaenda kula mademu huko nje.
Wacha tu kumlisha. Wacha tu kumlisha.
Mbona kuje kwangu? Mbona kuje kwangu?
Sikiza, sikiza msichana,
Mbona kuje kwangu?
akisha kukula.
Mbona kuje kwangu?
Jamani, mimi ndo nilikuwa nakutumia fare. Ulikuwa unaangalia pesa inatoka kwa akaunti ya nani?
Akaunti yangu mwenyewe Jackie.
Sina jina lako kwa simu yangu, sina jina lako kwa simu yangu.
Sasa mimi acha nikueleze.
Pesa nilizokuwa natuma zilikuwa zinatoka kwa John. Sitaki kujua alikuwa anatoa wapi. Saa hiyo alikuwa mpenzi wangu.
Sasa ndo maana nakueleza alikuwa anatoa kwangu mimi.
Sasa hiyo ni shauri yako.
Mimi ndo nilikuwa na mfund kila kitu.
Hiyo ni shauri yako. Hiyo ni shauri yako.
Shauri yangu kwa nini?
Hiyo ni shauri yako.
I'm very proud kufund mwanaume akufund wewe.
Na sasa mimi
Kwa sababu hujiwezi jamani, hauna anything.
sijui mambo na kufandiwa na mwanamke sijui nini nini, hiyo ni shida yako. Wewe ulikuwa unamtumia pesa.
Usipojiweza, mimi kama Jackie nimeamua kusaidia Wakenya mpaka wapate adabu, mpaka muweze kupata kazi.
Wasaidia Wakenya na ni ukimwi unawaambukiza. Mwanamke mzee huko ushakuliwa ukiwa myang, sasa waenda kutafuta hao.
Sasa kama nina ukimwi unao pia msichana mdogo, So, waelewa?
Nini?
Kama ninao unao.
Nini? Jukwani wewe hujui kutumia condom? Muone huyu mwanamke.
Hizo si vitu mimi natumia. Kwa nini nitumie? That's not my age.
Mimi nilikuwa na insist unatumia, kwa hivyo wewe na yeye mna ukedi, shauri yenu.
Sasa ndo maana yake nakuambia hakuna kupendwa, ulipendwa wewe, ulitumiwa tu ukaondokewa.
Sawa.
Unaelewa? Ndio maana hata John akija hapa
Sawa. Hiyo si shida yangu, wewe kaendelee kupendana na huyo John sijui nani. Enda muendelee kupendana.
mapenzi moto moto tena sana.
Na kwanza kamuonye.
Nikamwonye nini?
Mimi alienda akanichafulia jina huko. Akasema sijui nimeiba visa yake, sijui nimechukua pesa yake, sijui nime nini.
Basi wakaa mwizi jamani. Sasa si mwizi mtu hohehahe ndo anaiba vitu kama hizo.
Aya, tuongee kweli.
Ataambia nani mwingine?
Visa ilienda wapi?
Nani akai ana nani anakaa hana pesa?
Visa ilienda wapi? Visa ilienda wapi?
Dada Jacqueline, ni poa nikatize hiyo story kwa sababu nilikuwa nangoja tu mkuje to that point, na God grace naona umeingia kwa point yenye nataka tujaribu kuongelelea.
Kwa nini? Kwa nini unauliza hiyo question? Who are you to ask me that question?
Huyu mwanamke akitaka kukutafuta, the main issue ilikuwa umuelezee kama ni wewe ulichukua, kama ni wewe ulichukua ile Visa card ama sio wewe.
Namuelezea kama nani?
Swali yangu ni, na nitakuuliza mara ya pili, ni wewe ulichukua Visa card?
Sasa acha nikueleze vizuri kwa utaratibu. Question kama hiyo huyu hafai kuniuliza. Maanake ananiuliza kama ni nani? Hayo mali yote si yake jamani.
Juu yeye.
Najua mali si yangu, lakini jaribu kureason.
Hivyo ni vitu vyangu.
Wewe mwanamke ni kama mamangu, eh? Sijakuita mamangu, samahani, nimesema wewe kama mamangu. Na sasa hii ni mambo mawili ya mwanamke. Tayari huyo John kwa interview yake alishanichafulia jina huko. Watu wananibash huko na macomment, sijui ati nimeiba, sijui nini nini nini.
Na bado unasema unapendwa, unapendwa na unachafuliwa jina, una adabu wewe.
Alisema hiyo siku tulikuwa wawili, sijui nilitoka nikaenda na vitu vyake vyote. So kama mimi mwenyewe niliapa sahi sina hiyo visa, sina kitu.
Sawa, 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 usijali.
So hiyo inamwacha wewe na yeye, mjue nani ana hiyo.
Msamehe, msamehe John. Alikuangalia tu ukaona unakaa mwizi. By the way, na hata hakukosea. Hivyo ndo mambo yapo. Wewe unakaa mwizi, so kukwambia tu umeiba visa ama umeiba nini ama hiyo ni kitu normal. Lakini wacha nikueleze kwa sasa visa yenyewe haikuibiwa, ilichukuliwa na mwenyewe. Sawa sawa?
Ndio hiyo sasa Dave, mimi nishamaliza kisa yangu.
Sawa sawa.
Ni hivyo Dave, mimi nataka kwenda basi.
So kuna ile kitu,
Mshasikia, mshasikia.
Toka uende.
Mshasikia, mshasikia.
Kwani umembembeleza?
Mimi jina yangu
Umemwekea nini hapa na anatembea mguu hadi nyumbani? Si wache aende kwanza atembeange.
nilikuwa nataka
so ni wewe ulichukua
Of course ni mimi niko na visa, nilisema hivyo pia.
pia vitu za nyumba, ni wewe ulichukua?
Dave, nisikize mimi, nisikize.
Hata wacha vitu za nyumba mpaka mavazi, na hata nikitaka kuvua huyu naweza mvua, manake ni zangu.
Wanivua nishajibaia na pesa zangu.
Uelewa?
Nenda kwa huyo John utakuta hadi underwear alizonibaia ziko storeroom kwake. Hizi nguo ni mimi nishajibaia tayari. Nina kazi, nina kazi, nina kazi, nina kazi wewe, nina kazi.
Sasa mimi ndio maana nimekueleza hawa wote nikitaka watembee uchi, watatembea asubuhi na mapema wote wawili.
Tunatembea uchi kwa nini? Mimi mbona nitembee uchi?
Sawa sawa. Simu ambayo anatumia, pesa zote ambazo anazo ni mimi nimefund hiyo maneno yote.
Nilikwambia nilienda wapi?
Kueleza hapo nini nini?
Nilienda kwa anti yangu. Kila kitu, takataka zote nilizobaiwa na John ziko storeroom kwake.
Swali
Kama vile niliacha nguo zangu kwa bosi wangu alizokuwa ananinunulia.
Ulikuwa unaweka
Nimeanza maisha yangu from to sasa. Nimeanza chini.
umeanza kulala chini, umeanza kutesekea pale.
Na sahi niko hapa. Niko hapa tu katikati.
Na utakaa mama.
Ni sawa nitakaa, acha zije pole pole. Mimi sikaa wewe kwenda ukikula kula vijana wa watu huko wana miaka 23. Kijana mwenyewe ako university.
Samahani, samahani, si wakuli wananikula. Mimi nina fedha na wafund kila kitu.
Na wewe unapanulia miguu yako hii yako michafu hapo katikati wanuka tu uzee. Muone huyu mama.
Wacha nikwambie msichana.
Dave, mimi nimeshamaliza, jina yangu ishacleariwa. Mimi si mwizi.
Swali lingine ni, wakati ulichukua ile Visa card, kwa nini hukuambia Bwana John?
Kwa nini nimwambie? Those are my documents. It is only that ziko under his name. Sina explanation kwa anyone. Hakuna mtu nafaa kuexplainia. Pesa ziko pale ni zangu. Visa card yenyewe ni yangu, uelewa?
Maskini
Na mimi nimekueleza vizuri from the word go. Everything, anything yenye ako involved nayo ni yangu. So sifai kuulizwa maswali ati yeye kwa nini ulifanya. Nilifanya kwa sababu ni mali yangu.
Sawa sawa?
Okay.
Yes.
Mimi nakuelewa dada Sara, dada Jacqueline.
Maskini John.
Dada Jacqueline, wacha nikurudishe mwanzo wa hii story. Uliweza kuniambia nikutafutie huyu msichana. Na ulikuwa ya kwamba umenithibitishia ya kwamba huyu msichana unamtafuta, ya kwamba kuna kitu unataka umkanye na yeye yuko hapa, unataka kumwambiaje?
Yes. Number 1, simu yangu is a business phone. Asikuwe anapiga simu yangu. Sawa sawa.
Tayari hadi nishafuta namba yako chafu chafu.
Ana reverse call, ku reverse call. Mimi mtu anani reverse call.
Nishafuta, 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 nishafuta.
Kwani ni mwenda wazimu? Ana adabu. Wacha nikueleze, si kufuta tu, futa na usahau. Na hata sijui ulikotoa hiyo namba yangu.
Hadi ni vile tu Dave amenikumbusha, nishafuta namba yako.
Number 2. Number 2, wacha nikueleze msichana mdogo.
Hadi sitaki kuona sura yako mbaya hapa. Wigi ni za kujiekelea, muone tu msichana feki feki hapa mama.
Msichana, wacha nikwambie. Number 2, mama, wacha nikueleze. Wacha nikwambie, John utakuwa ukimwona akipita pale kwa umbali.
Ni sawa, siapite. Siapite.
Hata
Siapite, simudai, simudai.
Hivi vitu vyote ambavyo una argue kwamba ulinunuliwa, sijui ulifanya nini, forget, sahau.
Ziko kwake. Ziko kwake. Nilishasahau ni Devu nini
Nyinyi nitaweka kwa mfuko hapa,
kuna kitu
haelewi?
mtatoshea hapa.
Mbona haelewi?
nataka dada Jacqueline.
Mimi nilisha move on, kila kitu kiko kwa storeroom.
Ulisha move on.
Nimeanzia from scratch and I don't want anything to do with that freaking John.
Dada,
Sije
Amekuwa faking sasa.
okay, dada Jacqueline, dada
ni
Maanake upigipigi nduru.
Jacqueline. Dada Jacqueline, sikiza.
Utajua hujui.
Dada Jacqueline, I'm speaking to you.
fake. Yaani una Mungu.
I'm speaking to you, dada Jacqueline.
Yes, I'm listening.
Nimesikia umetaja.
Unajua hawa majenzizi wanatuletea ujinga hapa.
Wacha nikwambie dada Jacqueline, kuna kitu tunaitanga mapenzi na hatuwezi force love.
Nataka kutufunza maisha. Yeah, hatuwezi.
Mimi nilikuwa nimepigia John simu mkiwa tu hapa na nikamwambia atakam na akaniambia atakuja. Of which sijui atafika saa ngapi juu alikuwa amepredict hii masaa.
Yeah. Hana fair, hana fair. Nishamkatisha kila kitu.
Fare aliniambia ako nayo, so hapo sitaki kuongelelea.
Oh.
So sitaki upee huyu onyo ya kusema ati usiwahi muona na John. Wacha John yakuje yeye mwenyewe aseme anataka nani kati yenu.
Haina wasiwasi.
Tusikue tuna force mapenzi.
Sawa sawa.
Ulikuwa umefikisha point number 2. Nataka umwambie point number 3 ni nini?
Point number 3, nisiwahi patana na yeye kwa anywhere around vitu zangu. Ati oh, nyumba nakomboa nyumba naeka naifurnish namaliza, alafu wewe anakuja hapo sijui ni sleepover ama nini.
Nakuja huko kufanya nini?
Akae mbali, akae mbali na mali yangu.
Devu mama anasema nini?
Gari zangu akae mbali nazo, kila kitu. Stay away.
Gari zako zipi? Mimi nina nini chako? Nina nini chako?
Hata ukiona kwa barabara unaenda mbali sana.
Umeniona wapi? Sijui kwako nyumbani ni wapi.
Oh, lakini unajua kwa John. Sasa msichana anaongeaje?
Sijui kwako.
Hujui kwangu na ulikuwa unalala wapi ulipokuwa unalala na John?
Sijui kwako.
Ama hakukuambia nyumba ni yangu?
Haya, hiyo ilikuwa rented. Wewe sijui kwenye waishi.
Nani alikuwa amerent? Nani alikuwa amerent?
Sasa hiyo ni shauri yako na huyo John wako.
Unaona? Hata hujui mwenye analipa nyumba ambayo unaenda hapo na unavua nguo.
Sasa hiyo ni shauri yako.
Shame on you.
Wewe na wewe enda kupanulia mtoto, unaweza muita mtoto wako, wampanulia miguu yako chafu.
On you. Shame on you. Na si mara moja ama mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Wewe tayari ni sawa, nenda kakuliwe.
Bado, bado tunasonga.
Wewe tayari mtaro, shimo, pango la nyoka, yani tu.
Kaende, kaende. Kanasonga sana dada, acha nikwambie.
Ni sawa.
Hizi feelings tumeziona na wasichana wengi rika yako. Utatulia.
We bora mimi
Hizi zaitwa nyege. Utatulia tu.
I don't care what they do.
Dada Jacqueline,
Mimi nishamalizana na huyo John na huyu.
umemalizana na yeye?
Ai, nimemalizana na yeye. Bora mimi nisimuone anywhere around mambo yangu.
Nakuja kufanya nini?
Akae mbali.
Uko pia wewe uliniambia.
Kwa mama ana adabu. Mama anaenda kukula mtoto, anaweza ita mtoto wake. Yani acha tu. Okay, ni sawa.
Okay,
Maisha ndo hayo.
Ni sawa, ni maisha, ni
Tamara, Tamara, Tamara.
Utazoea.
maisha, ni maisha.
Tamara, pia wewe ulikuwa unaniambia nimtafute. Umemalizana na yeye?
I just wanted mimi kaa kuna kitu sipendi kabisa Dave, na nitakwambia.
Director, pigia bwana John umuulize amefika wapi. I think ako karibu.
Mimi kaa kuna kitu sipendi kabisa ni kusingiziwa. Na hiyo mambo ya visa yote nilisikia imenifika hapa. Yaani nilisikia tu imeniuma kabisa. Mwanzo kabisa mi nilikuwa tu zile za nilitoka, nilienda, sijui nilibeba nini. So mi hiyo tu shida yangu tu ilikuwa kucleariwa jina langu nimalizane nayo na tayari mi kama ni yeye alienda nayo, sasa hiyo ni mambo yao, watabaki wasuluhishe.
So shida yako na huyu mwanadada ilikuwa visa.
Mimi jina yangu ishatoka
Okay, swali lingine ni John akikuja akuchague wewe, utasemaje?
kabisa. John najua ataenda naye juu ana mali. Kwa hivyo mi sina issue. Mimi John nishamalizana na yeye, life yangu nishaanzia from scratch, bado nang'ang'ana na niko sawa. At least hii naweza kujiekaeka. Hadi nguo niliacha kufua, at least hii nimefunguliwa kama kahawa kadogo nang'ang'ana tu. Najua tu ipo siku. Mi John tushamalizana na yeye.
Dada Jacqueline, John akikuja akuchague wewe, Achague huyu Tamara, utasemaje?
Sasa atamchaguaje? Ana anything? Labda akuwe anataka pia yeye kuishi kama maskini. Oe hae.
Mapenzi.
Sasa atafanya nini?
Director, angalia mlango, I think inafungwa.
Atamchagua na nini huyu sasa? Ah, mimi niko sure 100% hawezi mchagua huyu. Waelewa? Anamchagua mpeleke wakalale wapi?
Angalia nani huyo anafanya nini?
Leo hii wakati huu. Simu atampigiana gani? Everything ako nao ni yangu.
Hata naona John amefika.
Ah.
John, karibu Mr. John. Have a seat.
Haya.
Habari yako?